Bana, mimi kuna jambo sana linanikwaza, huwa najiuliza hivi wazazi wangu wametangulia mbele ya haki, na sijui ni jambo gani ambalo nikikaa labda nikiwafanyia itakuwa ihsani kubwa kule makaburini kwao walipo.
Ndio. Naam. Ndio. Subhanallah.
Sasa nimeona niwajuze ndugu zangu, huenda mkanisaidia hilo jambo. Naam.
Mashallah akhui. Kwanza akhui, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema anapokufa mwanadamu mambo yake yote hukatika isipokuwa mambo matatu.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ala, hapana.
Nafahamu? Miongoni mwa mambo hayo matatu ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwataja, kwanza ni mtoto mwema ambaye atamkumbuka mzazi wake na kumwombea dua.
Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.
Umefahamu?
Naam.
Jambo jingine ni sadaka yenye kuendelea.
Naam.
Jambo jingine ni elimu ambayo ina manufaa. Akhui wewe mashallahu unajitahid, unasoma Qur'ani, unaswali swala tano mashallah, na kuona kila siku msikitini.
Naam.
Basi jambo la mwanzo usiwasahau wazazi wako katika kuombea dua, kwa sababu hayo ni maneno ya nani? Ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtoto mwema atakayemwombea dua mzazi wake, dua inakwenda kwa mzazi wake.
Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hali kadhalika akhui, mashallah, Mungu akujalia riziki, una kila kitu, una mali, kumbuka kumtolea mzazi wako sadaka.
Alhamdulillah. Naam.
Unasikia msikiti sehemu unajengwa, nenda katoe sadaka kwa ajili ya mzazi wako, kachimbishe kisima kwa ajili ya mzazi wako. Umesikia?
Naam.
Au nenda Maka, nenda kahiji kwa ajili ya mzazi wako. Hakika utakuwa umemfaidisha mzazi wako kule aliko. Na hali kadhalika naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi za Waislamu wote, umma mzima bikamiliha, hasa wale ambao wazazi wao wametangulia mbele ya haki. Fa wallahi tusiwasahau wazazi wetu. Wazazi wetu tulipokuwa wadogo wametufanyia ihsani nyingi sana. Sasa wanapokufa tusiwasahau, tuwaombee dua, tuwatolee sadaka. Nashangazwa sana, watu wana mali, watu wana pesa, lakini wanasahau kuwatolea sadaka wazazi wao. Tuwakumbuke wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki kwa kuwaombea dua na kuwatolea sadaka. Hakika wenye akili ndio wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha, mkono kwa mkono hadi peponi.